Niaje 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 mwanafamilia wa 2GETHER online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yop.
Hamisa Mobetto bwana, kule TikTok bwana amekutana na video ambayo inamuonesha wamefanya editing na nini, wakaingiza sauti, yani kwamba ile video ambayo yeye sasa anaelekea huko nje ya nchi na nini kula bata na nini, wameichukua alafu wakaingizia sauti wale ma DJ.
Okay. Ye mwenyewe huyu huyu. Ye mwenyewe ndo akaitengeneza. Ni Hamisa mwenyewe kaitengeneza, akachukua sauti ya kwa sababu hiyo sauti ya mshikaji ya Juma Khan kongwe kwa sisi wataalamu wa movie, wafuatiliaji, sauti yake inatumika sehemu nyingi sana.
Hamna.
Kwa hiyo Hamisa naye pia akachukua picha akaweka video yake akaweka sauti ya mwamba.
Hamna, wamemtengenezea.
Ni yeye, sio TikTok hiyo ndugu yangu. Yeye ndo anafanya kwa sababu kapost yeye mwenyewe. Hiyo ni TikTok hapo ya.
Wamemtengenezea. Kweli mwanangu ajiweke kwamba hivi wengine tu kupanda ndege inakuwa ni shida ila kwa Hamisa.
Yeye mwenyewe kabisa. Yaani hiyo kachukua tu voice ya mshikaji akatengeneza. So umeona sehemu gani tofauti na kwake?
Bwana Hamisa kaweza kupost hiyo video. Hebu tuiangalie hapo jamani. Tuiangalie, kumbe ameelekea Dubai.
Okay.
Tuiangalie hapo.
Itabidi asafiri kuelekea Singapore, na ndio itakuwa mara yake kwanza kupanda ndege. Bwana we, usifanye mchezo. Wengine daladala tu wanaitikia. Je, pipa wewe, lacha wewe, utamu.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, huyu hapa akaja akasema leo nimeamini kweli sisi ni ndugu, ubongo wetu ni mmoja. Hiyo ni P-boy msafi.
P-boy msafi. Okay.
Huyu hapa akaja akasema kwamba unamfundisha wewe haya mambo eti? Sasa kwamba hebu tuache, na sisi ndo tunategemewa katika vikao vya familia. Akamwambia sasa kwamba naombeni muwe mnanipigia simu jamani, ndo nashtuka sasa hivi nyie, binti yangu anakuja, kwamba binti yangu atakuja kumuweni siku. Maanake nini? Binti yangu atakuja kumuweni siku. Yesa kwamba
Mwini.
kumuweni.
Elewa.
Huyu hapa akaja akasema kwamba inaitwa life bwana. Anasema kwamba malizia kwamba inaitwa life is two dash. Anasema malizia kocha. Anasema kashalala tena uoni. Anasema kwamba utakuta tuna uraia wa Marekani. Huyo mwingine sasa kwamba nimecheka jamani, Hamisa Mobetto hiyo clip. Kwa sasa kwamba ndio mara yake ya kwanza kupanda ndege. Huyo mwingine sasa kwamba kweli kuna siku na mimi nitakuwa na mchumba mzuri hivi, au tu niendelee kuwa na hawa hawa mtaani kwetu.
Subiri tu. Mzuri anahitaji pia gharama, anahitaji pesa, anahitaji nini nini, vitu vingi sana. Kuwa na mwanamke ambaye ni mrembo, ambaye unamtaka, vitu yani anahitaji gharama sana kiukweli. Lakini pia unaweza kupata mrembo akawa ni mzuri, lakini akifika kwako tena akachoka, akawa hajipendi. So unajua kuna mtu mwingine anajipendezesha ili aweze kuolewa. Lakini baada ya kufika kwako anaacha tena kujipendezesha.
Huyu hapo mwingine sasa kwamba hi everyone, kwa kutaka kuona video za kila aina, ndoa, mapishi na zote za kila aina, please subscribe to my YouTube channel. Okay. Huyu sasa kwamba ila Mama D wewe. Sasa kwamba jamani, hebu karibu Kenya bwana Mama D. Huyu mwingine anasema kwamba nasemaje huyo? Anasema kwamba tumeisha tukomesha mama na mama. Sasa kwamba Juma Khan bwana. Huyu jamaa ndo anaitwa Juma Khan.
Juma Khan Chikongwe.
Mwanangu inaonekana wewe movie za watoto ndio ulikuwa unazifuatilia, kwa sababu hawa ni kizazi kipya kabisa. Sisi wametukuta si wazee.
Huyo aliyeigiza movie ana miaka 78. Na kipindi anaigiza alikuwa na miaka 24. Imagine ilikuwa ni mwaka gani? Ndio utajua ujui sasa sisi ni wataalamu wa movie. Kaa kwa kutulia. Mimi ni hatari sana.
Kwamba nani aliyeigiza?
Anaitwa Krish, anaitwa Rohit Mehra, lakini jina kwenye hiyo movie anajiita Krish. Sisi wataalamu wa movie. Kwa hiyo mimi naamini utakuwa mpaka hapo umeshaelewa. Umeshaelewa.
Anaitwa nani?
Rohit Mehra. Kwa hiyo ana vidole 6 vya mkononi. Kwa hiyo ana vidole 12. Historia yake hiyo sasa nataka nikupe. Tuendelee tu na Hamisa Mobetto kwa sababu mimi kwenye masuala kama hayo nilikuwa mtaalamu sana.
Kwa kipindi aliigiza hii movie alikuwa na miaka 24.
Alafu sasa hivi wanasema kama ni watoto wadogo sana, wakubwa kitambo sana. Kitambo sana sisi unajua watu wakubwa sana kwenye industry, tupo kwenye tunafuatilia mambo mengi sana.
Jamaa kwenye movie ndo alikuwa anapaa.
Ya, alikuwa anapaa, alikuwa anakimbiza ndege iko juu iko chini na anaikamata vitu kama vile. Unajua Wahindi waongo kama ni bora Bongo Movie.
Wahindi, muhindi akisha kupiga banzu na paa.
Bora Bongo Movie. Mtu anakurushia ganda la ndizi na kuchinja. Na kanyaga chini gari inaruka juu. Alafu anaidaka. Wahindi wale ndo yaani bora Bongo Movie.
Wakumbuka bomu lilitumwa, jamaa akalidaka, akairudisha kwa akafika akalipiga dendera kidogo.
Hapo kalipiga. Hao ni Wahindi. Bora hata Bongo Movie. Wahindi sio wa kuangalia. Yaani Wahindi waga ni waongo sana.
Bora Bongo Movie mtu kuwaza anaangalia juu.
Alafu zile kwa tuka lisandeo likampiga ngumi moja akazama chini ya ardhi. Salmendra. Mara unapigwa ngumi moja unajikuta uko sero. Na kufungia na kufungia. Alafu sisi tuna enjoy. Yaani wenyewe wanafanya walikuwa wanaigiza kwa ajili ya watoto. Yaani lakini sasa mpaka ukubwani sisi tunakuwa watu wanasema nampenda sana mimi Salmendra, lakini sasa movie zake sasa zile ambazo nazipenda ovyo ovyo.
Kumbe wale walikuwa wanaigiza kwa ajili ya watoto.
Kwa sababu zile unajua mtu kumpiga mtu mzima kwa akili yako unaweza mtu anapigwa ngumi moja unajikuta kwa polisi. Unakataa unasema uongo, lakini mtoto nikampiga ngumi moja kaja na polisi.
Alafu tutoto tuko tunajifunza ukorofi eti.
Yaani hapo unyama unyama. Zamani kwa ni raha sana.
Ukaza kwamba dadangu haki ulienda kuvisti Rich kwamba haki ulienda kuvisti Rich Madevu bila mimi kujua. Hujafanya poa bwana.
Kama alienda kwa Ligloze. Mapicha tungeshayaona kitambo sana.
Watu wa bwana wanasema eti hizi siku mbili tatu ambazo alikuwa off. Nimeona sehemu eti alikuwa eti ameenda huko.
Mimi napatikana Instagram aposti wa nini? Huenda ni kweli.
Kwa ameenda kwa Lil Kirozi. Sasa sijui ni kweli.
Ni nzuri pia. Inakuza uhusiano wa nchi yetu na Marekani. Tunaendelea kukuza uhusiano.
Jamani mjinga.
Tunatengeneza uhusiano.
Inakuza uhusiano kati ya nchi yetu na Marekani.
Kwa sababu tunachotaka serikali
Ulivyoongea wangu Tanzania katika wizara ya madini. Tuendelea kukuza uhusiano.
baina ya nchi yetu na China. Kwa hiyo wachache ambao wanaendelea kukuza uhusiano kina Hamisa na Kilosi. Kwa kweli Kilosi anakuwa anatuongelea vizuri Tanzania. Unajua Tanzania ni nchi ambayo ni nzuri sana kwa sababu kuna binti moja kwa mfano huyo Hamisa alikuja kunitembelea, ni mpole. Tayari uhusiano umeanza kukua.
Kweli. Watu kama wale nasikia wanaingia kwenye White House bwana bila kipingamizi.
Wanani?
Kina nani, kina Likiroza, kina nani hapo?
Hapo ni kazi. Hadi uende kwa mchongo, umeitwa labda na president mwenyewe amekwambia njoo. Asubuhi asubuhi tunaweza nikacheki rais. Unawekwa ndani, unawekwa ndani.
Nasikia mwanangu yetu ukiwa star kule.
Yaani kule labda upo upande wa chama fulani, kwa mfano labda Democrat ambayo ni ya nanili ya hawa akina Trump, wakina nani huyu Joe Biden ambaye ni rais.
Heshima ipo.
Yaani ukiwa kwenye upande wao kwa kina Obama.
Kwa kina Obama kule.
Ukiwa kwenye upande wao unaweza ukapata chance ya kuwa unaenda kule na ulikuwa unampigia kampeni labda kipindi fulani unaweza ukaitwa. Lakini ukiwa unaonekana waga ni mpinzani mpinzani alafu unajifanya kwenda kule, unajua kama umetumwa. Yaani ni vile vile tu kama ukwetu, hakuna kuaminiana.